Subiri kwanza. Na maswali kidogo nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi kwa nini nyie wanawake mnapenda sana wanaume wenye magari?
Umefikiria nini kuniuliza swali kama hilo?
Nimekuuliza tu. Kwani vibaya kuuliza jamani?
Sio wanawake Kevi, ni maisha ya mjini ndio yanataka hivyo. Hebu niangalie mimi nilivyopendeza. Nimetoka zangu kazini au tuseme ndio naenda out. Kweli nikaenda kuning'inia kwenye madaladala kugombea siti? Sio kweli bana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye maisha yako hujawahi kupanda daladala?
Daladala? Ndiyo, nimepanda sana. Tena nilikuwa bingwa wa kugombania siti.
Kwa hiyo sasa hivi haupandi daladala?
No comment.
Wewe bado unapanda daladala wewe.
No comment.
Sawa. Kwenye tamthilia ya The Chase, kuna mwanamke mule anaitwa Malaika. Huyu mwanamke anapenda maisha makubwa, maisha ya kifahari. Aliyakuwa nyumbani kwao maisha yao ni mabovu sana. Hakuna pesa, hakuna kila kitu. Lakini yeye anatamani kufikia ndoto zake au malengo yake kupitia kwa mwanaume. Yaani anataka mwanaume mwenye pesa ndo aje amtoe kwenye dhiki alizonazo, amfikishe kwenye maisha anayoyaota kila siku. Yaani vile ambavyo baba yake na mama yake hawana, anatamani avipate kupitia kwa mwanaume wake. Unamzungumziaje mwanamke kama Malaika?
Malaika ni mgonjwa na wanawake wengi sana wanaumwa huo ugonjwa. Ila kwa bahati mbaya sasa hawajui kama wao ni wagonjwa.
Kwa nini umesema wanawake wengi na hujajijumuisha katika hao wanawake wengi?
Kwa sababu mimi nilishajitibu huo ugonjwa na nikapona kabisa. Na ninatamani Watanzania wenzangu na watu wote duniani, hususan wanawake wenzangu, wakaiangalie tamthilia ya The Chase ili waujue huo ugonjwa na jinsi gani ya kujitibu.
Sawa, safi kabisa. Natamani uwaambie series yetu ya The Chase itatoka lini? Labda nikwambie kitu kimoja Maya. Mimi nafikiri umekuwa ni mwanamke mwenye bahati kubwa sana. Na kwa siku ya leo nadhani si vyema kuiacha hii bahati ikakupita. Hebu angalia nimewapita wanawake wangapi huko mtaani. Kuna wanawake wangapi wazuri, lakini nimefunga safari mpaka kukufuata wewe huko. Lakini pia nikwambie kitu kingine Maya, wewe kuwa na mimi kwako ni bahati kubwa sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu utakuwa umetatua changamoto zako za kihisia na za kiuchumi pia. Mimi nitakupa kila kitu Maya. Kila kitu. Nitakufanyia vitu ambavyo hakuna mwanamke asiyehitaji kufanyiwa kwenye maisha yake. Nitakupa vitu ambavyo we mwenyewe ukikaa utakuwa unastaajabu yani kwamba imekuwaje kuwaje.
Unajua ni muongo wewe.
Kumbe umejua kama nakudanganya eh?
Yaani unajua ulichokifanya hapa? Nimeikumbuka pati ya Raymond. Unajua Raymond anaenda kuharibu kabisa maisha ya Malaika. Sijui kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, lakini anaenda kuyaharibu kabisa maisha ya rafiki yangu. Unajua sisi wanawake tumekuwa wadhaifu sana. Hasa tunaposikia neno nitakubadilishia maisha. Wanawake wengi wanachanganyikiwa sana hapo Kevi.
Kwanza mimi nikupe hongera tu kwa sababu umekuwa ni mwanamke mjanja sana. Unajua wanawake wengi sana wanadanganywa kwa saundi ndogo ndogo tu kama hizo. Wewe mtu anakuambia atakupa kila kitu, yeye anacho kila kitu. Vipi kila kitu nakijua? Kwa hiyo maana ya kila kitu.
Si ndio maana nimeshangaa.
Aya, mimi nataka uniambie kwenye series yetu ya The Chase, wewe umependa part ipi?
Mimi nimependa sana urafiki wa Kelvin na Chichi. Unafiki ni mwingi sana.
Watu tunachekeana machoni tu, lakini moyoni hey, acha kabisa Kelvin. Chichi jinsi ambavyo alikuwa anamtreat Kelvin, yani mimi moyoni mwangu nilikuwa nasikia raha kabisa. Yaani natamani siku moja nipate hata rafiki kama Chichi jamani, eh?
Aya, Maya, mimi nataka uwaambie watazamaji wetu. Series yetu inatoka lini ya The Chess?
Inatoka Jumatatu mchana.
Series yetu inapatikana kwenye channel ya Donta TV, inatoka Jumatatu saa 6 kamili mchana. Usipange kukosa.
Wanakosaje sasa tuondoke? Twende.
Reason fall away. Give me reason napotee. I be feel me till it's away.